Ndugu wapenzi na wadau wa channel ya Master 2 Odds, uhakika na usalama. Leo ni siku nyingine tena. Leo ni siku ambayo nimeamua kutengeneza odds ya 1.77. Ni vile tu mechi za uhakika nimechambua hapa nimekosa. Leo mechi hizi nitaenda kuzitolea sababu kwa nini nimempa Napoli ashinde, na kwa nini nimempa Inter Milano ashinda draw, na kwa nini nimempatia Real Betis na Valencia under ya 4.5. Ndugu, kabla sijaendelea, naomba niwakumbushe kusubscribe, comment na kulike ili kukuza chaneli yetu tupate nguvu ya kuendelea kutoa vitu vipya vipya na tuendelee kuwaelimisha watu mbalimbali kuhusiana na mambo ya betting. Basi bila kupoteza wakati, nitaomba tuanze na mechi ya kwanza. Mechi ya kwanza hii ni Napoli na Cagliari, lakini mimi hapa nimechagua kumpa Napoli ashinde. Kwa nini nimetoa Napoli ashinde? Basi tunaenda moja kwa moja kwenye app yetu ya SofaScore, app ambayo mimi ninaipa asilimia kubwa sana ya uchambuzi. App Score ni app nzuri sana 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 katika uchambuzi. Basi tuendelee. Baada ya kuingia app kwenye SofaScore, nitaenda kuichagua Italy. Baada ya kufika Italy, nitaichagua Napoli na Cagliari. Hii Napoli na Cagliari ni sababu gani nimempa Napoli ashinde? Hiki ndicho ninaenda kuwaeleza leo. Napoli yupo nafasi ya kwanza, ana michezo 37 hapa hivi. Hapa. Napoli ana michezo 37, ana pointi 30, no, ana magoli 30, ana pointi 79. Lakini mpinzani wake hapa nyuma ana michezo 37, ana michezo 37, ana magoli 42 na ana pointi 79. Ukiangalia tofauti kati ya mtu wa kwanza na wa pili, maana yake ni pointi 1. Alafu leo ni mechi ya mwisho. Na ukija kuangalia Napoli yupo ugenini. Wewe unadhani ni nini kinachoendelea? Na Napoli ana muda mrefu bila kuchukua ubingwa wa Serie A. Na kwa bahati nzuri kabisa Napoli anacheza na Cagliari. Tazama nafasi Cagliari alipo. Tazama nafasi Cagliari alipo, nafasi ya 11. Kwenye michezo 37 anadaiwa hapa. Anadaiwa magoli 14 na ana pointi 37. Leo anaenda kumaliza kucheza na Napoli akiwa ugenini yeye Cagliari. Kwa hiyo moja kwa moja Napoli anaenda kushinda. Kwanza anashinda kwa kumhofia Inter. Hapa anashinda kwa kumhofia Inter kwamba yeye akipoteza Inter akashinda, yeye anaukosa ubingwa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo leo Inter anaenda kushinda 1-1. Nadhani hizo ndio sababu niliyofanya mimi nikampatia Napoli ashinde. Basi tunaenda mechi ya pili ambayo ni Como na Inter Milano. Kwa nini nimempa Inter Milano ashinda draw? Hapa. Kwa nini nimempa Inter Milano ashinde a draw? Nimempa Inter Milano ashinda draw kwa sababu zifuatazo. Moja, Inter Milano pia ni miongoni mwa timu inayofukuzia ubingwa, lakini kwenye harakati za kufukuzia ubingwa imebaki mechi moja. Yeye atacheza kwa kutegesha kwamba mwenzake akipoteza na yeye akawa ameshinda, basi yeye ndiye atakuwa bingwa kwa sababu wanatofautiana pointi moja tu. Au endapo Napoli atatoa sare, basi Inter akashinda, Inter atakuwa amechukua ubingwa wa Italy Serie A. Sasa na Inter atakachoenda kifanya, yeye atapambana kushinda pasipo kujali mwenzake amepoteza au hajapoteza, kwa sababu wanacheza muda mmoja.
Hasa akishashinda atarudi kuangalia matokeo ya Napoli kwamba Napoli ametokaje. Kama Napoli atakuwa amepoteza, basi yeye atakuwa ameshinda. Ukimwangalia Napoli ana pointi 79, Inter ana pointi 78. Kwa hiyo tofauti yake ni pointi 1. Inter ataenda kupambana kushinda, kumsubiri Napoli yeye matokeo yake yakoje. Kwa hiyo kama utampa Napoli ashinda draw, basi hapa utakuwa tiketi yako iko vizuri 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 sana na itaenda kushinda kwa ushindi mkubwa. Hiyo ndiyo sababu ya mimi kumpatia Napoli ashinda draw. Baada ya hapo twende tukaangalie mechi ya mwisho. Mechi ya mwisho nimempa Real Betis pamoja na Valencia wasifikishe magoli 5, yani under ya 4.5. Kwa nini? Basi tunaelekea kwenye SofaScore, tunamwangalia Real Betis. Real Betis ni wa nchi ya Spain. Kwa hiyo tutaenda Spain, tutamwangalia Real Betis huyu hapa Spain. Tukienda kuangalia hapa ligi ya Spain, tukimchambua Real Betis na Valencia. Real Betis wa aliye mbele yake ambaye ni aliye mbele ya Real Betis ni huyu hapa Villarreal. Villarreal ana pointi 67 na umebaki mchezo mmoja. Real Betis ana pointi 59. Kwa hiyo 59 akipata pointi 3 maana yake anafikisha 52. Pointi 52 hamshiki huyu Villarreal kwa sababu Villarreal atakuwa na 67. Kwa hiyo basi, kwa nini anapambana huyu hana? Kwa nini nimetoa under? Ukimwona Real Betis hata aliye nyuma yake ambaye ni Celta Vigo. Celta Vigo huyu hapa, Celta Vigo. Celta Vigo ana pointi 52. Kwa hizi pointi 52 hata akipata pointi 3 akafikisha 55 bado hamfikii Real Betis. Kwa hiyo hii mechi itakuwa ni slow sana kwa Real Betis. Akipoteza bado atabaki nafasi aliyopo, akishinda bado atabaki nafasi iliyopo. Hapo ni upande wa Real Betis. Tukamwone Valencia. Valencia ukimwona ana pointi 45. Ana pointi 45. Hizi pointi 45 ukimwongezea pointi 3 maana yake atakuwa na pointi 48. Atafika hapa. Atafika hapa. Hapa atakuwa na pointi 48, atakuwa kama mtu wa 10. Kwa hiyo sasa ukiangalia nyuma yake kuna Getafe hapa. Nyuma yake kuna Getafe. Getafe ana pointi 42 ambapo akishinda anafikisha pointi 45. Kwa Valencia hata akishinda bado hawezi kufikia UEFA, na hata akipoteza bado Valencia hawezi kushuka daraja. Kwa hiyo kwa sababu ni mchezo wa mwisho, huu mchezo hautokuwa na magoli mengi. Ila kama ni asilimia za kushinda moja kwa moja, mimi nitampa Valencia ashinde kama ni kushinda. Lakini hapa kwa usalama zaidi nimecheza magoli yasifike 5. Hiyo ndio tiketi ambayo ina usalama. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nimeutengeneza mkeka huu wenye asilimia 99 za ushindi. Mimi nitaenda nitoe kodi, mtu atachukua kodi, mwenye kuamua kuziweka hizo hizo mechi sawa, mwenye kuamua zichanganye na mechi zake sawa. Lakini kikubwa tu ni wakumbushe, msisahau kusubscribe, kucomment na kulike kwa ajili ya kukuza chaneli yetu. Hizi hapa ndizo kodi utakazozichukua na kwenda kuzitumia. Asanteni sana na wapenda sana na Mungu awabariki.